نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, napenda kuwahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Tukiwa katika Suratul Jum'a, tukiwa tumeimaliza aya moja inayosema dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Leo tunakwenda kwa aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, mathalul ladhina humilu at-taurah thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa mfano wa wale ambao walobebeshwa kitabu cha Taurat kisha wasikibebe, humilu taurata thumma lam yahmiluha, walobebeshwa kitabu cha Taurat, yani walipewa Taurat na sheria zake, thumma lam yahmiluha, kisha wasibebe, kamathali lhimar, watu hao ni mfano wa punda, yahmilu asfara, aliyebeba mzigo wa vitabu. Bisa mathalul qaumi alladhina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni ubaya mno mfano wa watu ambao kadhabu, wamekanusha biayati llah, aya za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni madhalimu. Sasa aya hii ni aya iliyobeba mambo mengi.
Hakika ni aya iliyobeba mambo mengi na kupelekea tukajituhumu katika mambo mengi kulingana na tunavyoishi, na mara nyingine huenda mifano hii ikawa imetufikia hata sisi, japokuwa aya inazungumzia kwa watu waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mathalul ladhina, mfano wa watu ambao. Ametumia neno mathal, mfano, na katika Qur'ani wanavyoni wamekuja kuchambua mpaka wakaweka maudhui mahsusi wanaoita al-amthalu fil Qur'ani, methali zilizopigwa ndani ya Qur'an ziko nyingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mojawapo ni hii hapa, mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa watu ambao wamebebeshwa Taurati. Hii ni methali na ni mfano Mwenyezi Mungu amepiga. Mahala pengine ukienda utakuta Mwenyezi Mungu asema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao wanafiki ni kama mfano wa yule ambaye kawasha moto. Falamma adaat ma haulahu, ulipotoa miangaza pambizoni mwao. Falamma adaat ma haulahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, Mwenyezi Mungu akaondoa nuru yake na akawaacha katika giza, wakawa hawaoni. Wanafiki hawa wamepigiwa mfano. Mahala pengine Mwenyezi Mungu kawapigia wanadamu mfano wa mbwa, mathaluhu kamathali kalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath in tatruku yalhath, ukimchukulia muhimu ukamfanyia haja zake atatoa ulimi, na ukimwacha atatoa vile vile ulimi. Hizo ni maudhui kando, twende katika hii aya tuliyonayo hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi, ni kama mfano wa mtu ambaye, wanasema wanavyoni, aswail mathal, mfano mbaya mno, fil Qur'an, ndani ya Qur'an aloupiga Mwenyezi Mungu ni huu wa kusema al-himar, kuhusu punda, alladhi ni mfano wa punda, alladhi yudrabu almathalu, ambao mfano huu hupigiwa mtu ambaye amepewa majukumu, amepewa sheria kisha asiitumie. Sema huu ndio mfano mbaya mno alopigiwa mwanadamu katika aya ambayo husomwa kila siku. Katika kitabu cha tafsir ambayo inaitwa Tafsir al-Munir fi al-Aqidati wash-Shari'ati wal-Manhaj, asema kuwa almunasaba, mnasaba wa aya hii tunayoisoma leo na aya iliyotangulia, kuna mnasaba gani? Kutoka aya hii kisha ikenda aya nyingine, kuna mafungamano gani ya aya ya dhalika fadlullah na zilizokuja kabla hiyo na aya hii ambayo tunaisoma leo? Anasema mnasaba ni kwamba uliopo hapa, Baada an athbata Allah, baada ya Mwenyezi Mungu kuthibitisha at-tauhida, kuthibitisha tauhidi. Ukizisoma aya zilizotangulia, Mwenyezi Mungu ameieleza tauhidi aliposema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Ukiangalia hapo ni msururu wa kueleza tauhid. Mtume ametumilizwa kwa wao, ametumwa kwa ajili ya tauhid. Anawasomea aya zake Mwenyezi Mungu, na aya za Mwenyezi Mungu Qur'ani ni kwa mafungu matatu. Qur'ani inazungumza sheria, Qur'ani inazungumza ibada ya tauhid, Qur'ani inazungumza historia. Hiyo ndio migao mitatu ya Qur'ani: historia, tauhid, sheria. Hayo ndiyo mambo matatu Qur'ani imegawika sampuli hiyo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu alipokuwa anaieleza tauhid kwamba kamtumiliza mtume anayewasomea aya zake na kuwatakasa. Kuwatakasa ni kuwafanyaje? Kuwafundisha wao kuwa tauhidi ni hii, yani yukhrijuhum minashirk ila tauhid, yukhrijuhum min adh-dhulumat ila an-nur, min dhulumati shirk ila nuri tauhid au ila nuri alhidayah. Awatoa katika giza la shirki kuwapeleka katika nuru ya hidayah, tauhid. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuieleza tauhidi hapa, wanasema wanubuwata, na kueleza utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliposema yeye ndiye aliyempeleka, kwa hivyo hakuna nafasi ya yoyote kusema huyu mtume amepewa kitabu na maneno mengine ambayo si ya Mwenyezi Mungu, ni bwana mwingine alikuwa akimfundisha, kama walivyosema kwamba kuna bwana Mwejemi ndiye alikuwa akimfundisha mtume haya maneno. Hii Qur'ani ikawa ni dalili tosha ya kuwa mtume ni mtume wa haki. Vipi Mwejemi aje amfundishe mtume Qur'ani? Haiendi huko. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwaonyesha wanadamu ili wajue ikiwa ni kweli haya maneno Muhammad ameyatukua kwa asiyekuwa Mwarabu, twataka hata aliye Mwarabu alete maneno kama haya. Fatu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja tu, haikuwezekana. Leteni aya 10, si sura nzima, leteni aya 10, haikuwezekana. Ndipo kule unaona katika surat Al-Baqara Mwenyezi Mungu asema fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Ikiwa hamfanyi hilo la kuleta aya, ikiwa hamfanyi hilo la kuleta aya 10, ikiwa hamfanyi hilo la kuleta sura moja na hamutofanya, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Kwa hivyo ikabainika wazi kwamba haya mtume hakujifunza kwa mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemteremshia. Kwa hivyo akabaini Mwenyezi Mungu utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akhbara, na akaeleza ya kwamba Mwenyezi Mungu annahu ba'atha rasula al-arabiyya, amemtuma mtume ambaye ni Mwarabu, al-ummi, Mwarabu ambaye hajui Kusoma wala kuandika. Ametaja wazi annabii al-ummi, mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika. Ila al-arab, mtume huyu ummi Muarabu katumwa kwa Waarabu, kwa Waarabu ummiyina, tena Waarabu nao ambao wengi wao hawajui kusoma. Kina nani? Waliokuwa Maka wengi wao walikuwa hawajui kusoma. Afadhali waliokuweko Madina walikuwa wengi wao wajua kusoma, na kwa kuwa walikuwa wametangamana na Wayahudi waliokuwa wamesoma, walikuwa wakisoma hawa. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye asema ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, na hiki ndicho kile kijisababu walichoshika Mayahudi kwamba huyu mtume ni wa Waarabu. Rasulan minhum, mtume anayetokana na wao, lakini ajabu hajui kusoma, hajui kuandika. Mwenyezi Mungu asema yatlu alaihim, huwasomea wao. Ni dalili ya kuonyesha kwamba miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Hakusoma lakini awasomea wao. Wao wasema kafundishwa na mtu, lakini wamesahau Mwenyezi Mungu ndiye aliyempelekea mtume mwalimu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyempelekea mtume mwalimu. Pindi aliposema wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqauli kahinin qalilan ma tadhakkarun, na akasema tena wama huwa biqauli sha'ir, hayakuwa ni maneno ya mshairi. Haya ya Qur'ani hayakuwa ni maneno ya mshairi. Wama huwa biqauli shaitani arrajim, wala hayakuwa ni maneno ya sheitani aliyefukuzwa mbaya. Yametoka wapi? Yamefundishwa na mwalimu ambaye amemfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Jibril alayhi salam. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, sanuqri'uka fala tansa, tutakuja somesha wewe, tukusomeshe usisahau. Na dalili ikaonyesha kwamba amesomeshwa. Kusomeshwa na nani? Na mwanadamu, kasomeshwa na malaika Jibril. Pindi Mwenyezi Mungu anaposema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tuisomapo Qur'ani tukikusomesha, fuata kisomo chake huyu anayekusomesha. Nani anayemsomesha? Jibril. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Na Mtume alipokuwa someshwa ana haraka, ataka kuzishika kwa haraka, akaambiwa la tuharrik bihi lisanak litajala bihi, usipeleke mbio ulimi wako ili ati uifanyie haraka. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni juu yetu kuikusanya hiyo Qur'ani katika kifua chako, na ni juu yetu kuiweka hiyo Qur'an, na ni juu yetu kukusomesha hiyo Qur'an. Tutaikusanya na tukusomeshe na ibakie katika kifua chako. Mtume hapo akatulia sasa, akajua kwamba hakuna shida. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu amwambia fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu kukubainia. Sasa tayari kule ile hoja ya kwamba amefundishwa na mwanadamu, wanadamu walipoambiwa watoe aya mfano wake hawakuweza. Hapa Mwenyezi Mungu asema kamleta Jibrili, Aya tano, aya tano akamsomesha, na mtume anapokea vile anavyosomeshwa. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kujibainia na kuwabainishia waja na kwamba yeye ndiye aliyemtuma mtume kwa Waarabu, yeye Mola ndiye aliyemtuma, si mwingine aliyemtuma, akaivunja hoja ya Wayahudi kwamba huyu ametumwa kwa Waarabu hasa. Hapana, halikuwa hivyo. Walam yub'ath lana, Wayahudi akasema hakutumwa kwetu sisi, hakutumwa kwetu sisi, bimafuhumi alaya, kulingana na aya. Sasa radda Allahu alayhim, Mwenyezi Mungu akawarudhi wao kwa maneno haya, biannahum lam ya'malu, ni kwamba wao hawakuifanyia kazi at-Taurat, Taurati. Ndipo wakasema maneno haya. Sababu ya kusema maneno haya ni kwamba hawakuisoma Taurati wakaielewa au wakaifanyia kazi. Basi lao wangelikuwa wameisoma wakaielewa na kuifanyia kazi, hawangelisema kuwa huyu mtume ni Mwarabu tena ametumwa kwa Waarabu peke yake. Kwa nini? Kwa maana ya maneno haya ni kwamba wa annahum law amilu, kwamba wao lau wangeliitumia Taurati baada ya kuisoma na kuifahamu, bimuktabaha, vile Taurati yenyewe inavyoelekeza, wama tadhammanathu, na vile Taurati ilivyobeba mambo kuhusu dini, wanasema kwamba minal bishara, ndani ya Taurati kuna bishara ya kuwaeleza kwamba kuna mtume yuaja. Ndipo ukaona ndani ya Madina kulikuwa na makabila mawili maarufu ya Kiarabu yanapigana, Ausi na Khazraj, na wote hawa ni mushrikina, wote walikuwa mushrikina. Na Madina hiyo hiyo kulikuwa na makabila maarufu ya Kiyahudi, kulikuwa na Banu Nadhir na Banu Kainuka na kulikuwa na Banu Mustaliq. Haya ni makabila matatu ya Kiyahudi, Banu Nadhir na Banu Kainuka, Banu Mustaliq wakaungana wakawa wao huwasaidia Khazraj. Yani sio kwamba lengo kuwasaidia ni watu wa uchochezi, yani hawa wapigane waumizane kila siku, sisi mambo yetu yaendelea kama ilivyo leo kiulimwengu. Afrika ndarandara, nchi za Kiarabu ndarandara, watu mambo yao yaendelea, system yao kutokea zamani. Sasa wakawa wanaitumia ndani ya Madina hii. Ilipokuwa katika hali kama hii, vita havikomi. Wayahudi mara nyingine Mwenyezi Mungu akawajalia yale maneno ya haki yakawa yanatoka katika midomo yao, wakawaambia, nyinyi Ausi na Khazraj mwendelea na vita tu, hamkomi, kaeni mukijua zama za mtume wa mwisho zimefika, na mtume huyu jina lake ni Ahmad na jina la babake ni Abdullah, na akija sisi tutamfuata, na mjue tutakuja wapiga sisi pamoja na huyu mtume, tutakuja wapiga sana nyinyi Waarabu. Mpaka Ausi na Khazraji wakafanya hofu walipoambiwa maneno haya kwamba mukae mukijua zama zimefika za mtume wa mwisho, na nyinyi msipokoma na tabia hii, sisi ndiyo wa kwanza tutamwamini, na tukimwamini naye atawapiga vita. Mkiwa mtakuwa katika hali kama hii, tutawapiga vibaya sana. Maneno kama haya Yakaingia katika akili za hawa mabwana, wakawa kila kuja kuambiwa maneno kama haya, kuja wakakomesha vita. Cha ajabu ni kwamba falamma jaahum bilbayinat, alipokuja huyu mtume na bayana zilizo wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema hapana, huu ni uchawi ulio wazi, hakuna mtume huyu. Wakakanusha. Na tumesema kwamba katika Taurati kuna bishara, wao wenyewe wamesoma, ndio hizi walizokuwa wakiwaambia Ausi na Khazraji kwamba zama zimefika za mtume wa mwisho na sisi ndio wa kwanza kumfuata. Na Musa alikuwa tayari ashawaambia, lima tuudhunani wakad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Nyinyi mwajua mwaniudhi tu na munajua kwamba mimi ni mtume kwenu nyinyi. Lakini wakapotoka walipokwenda Kongo wakakosa kumfuata Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu nyoyo zao pia akazipindua, wakawa wenye kupotea kuanzia zama za Musa. Akaja Isa alayhi salam awaambia wana Israeli, inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taura. Ona hiyo bishara basi, nasadikisha yaliyoko kwangu mimi, yani mimi nimekuja na Injili. Injili imetokana na imeelezwa na Taurati. Taurati imeielezea Injili kabla, kisha na hiyo Injili iliyoelezewa na Taurati, vile vile Injili imekuja kutoa bishara ambayo imetoka katika Taurati, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, naja kutoa bishara ya mtume atakayekuja baada yangu mimi, jina lake ni Ahmad. Kwa hivyo ndio munasaba wa aya iliyotangulia na aya hii kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza huko mbele kutokana na bishara zilizokuwepo katika Taurati. Bihadha rasul, kwa huyu mtume ambaye wao lau wangekuwa tafahamu, wangekuwa ni wenye kuifahamu Taurati wakajifahamisha kisawasawa, lam tafahamu, wangenufaika nao, wa amanu bihi, na wangeliamini, walam yaqulu, wala hawangelisema alqaula, kauli ambayo imeleta utata kwa wao na kutatiza watu wengine, kusema kwamba huyu si mtume wa watu wote. Au vile vile walam yuridu, wala hawangalileta hadhihi shubha, shubha hii ya kuwa mtume huyu si mtume wa watu wote. Sasa ndivyo Mwenyezi Mungu akawaambia mfano wa hawa walobebeshwa Taurati, walibebeshwa hawakuisoma, na ikiwa waliisoma hawakuifanyia kazi. Maana lao wangeliifanyia kazi wangeliitangaza hii bishara, kisha wao wakawa ndio wa kwanza kumfuata. Watarki al-amal, na kuacha kuifanyia kazi. Biha mithlu al-himar, basi wao ni mfano wa punda. Alladhi yahmilu al-kutuba, punda ambaye anabeba vitabu, vitabu ambavyo yahmilu al-kutuba, anabeba vitabu ambavyo yeye lam yusibuhu, katika vitabu hivyo hakupata chochote kutokana na vitabu huyu punda, illa al-itab, illa al-ana, isipokuwa uzito wa taab na taabu. Punda katika mzigo faida hapati, anachokipata ni nini? Ni uzito unaomlemea katika mgongo wake. Mwenye Tafsiri al-Kabir juzuu ya 30 ukurasa wa 5 asema, wadhalika, na hilo, Fiha lianna fiha na'tu rasul. Hii aya imekuja kuwasifu wao hivyo kwamba wao ni mfano wa punda, ni kwamba ndani yake hii aya inatuambia ndani ya Taurat kuna sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walbishara, na kuna bishara bimuqaddimati, kutokana na utangulizi wa dukhuli fi dini, na kuingia katika dini. Humilu Taurat, nini maana ya humilu Taurat? Wamebebeshwa Taurat, yani ni kwamba wao kulifu amala, walikalifishwa kuifanyia kazi. Wadhuminu, wamedhaminiwa, wamepewa dhamana, alhukma, kuzifanyia kazi hukmi at-Taura za Taurat. Thumma lam yadhminuha, kisha hawakutukua dhamana. Walipopewa ile dhamana kwamba nyinyi ndiyo wenye kuifanyia kazi, basi wakenda kinyume, hawakuifanyia kazi. Walam ya'malu biha, wala hawakuitumia. Kwa hivyo hawakuishika wakaihifadhi, wala hawakuifanyia kazi. Qala ahlul maani, wamezungumza ahlul maani ya kuwa hadha almathal, mfano huu aliyoupiga Mwenyezi Mungu, mathalu man yafhamu almaani, ni mfano wa mtu ambaye anafahamu maana alquran, ya Quran, walam ya'mal bihi, wala akawa hakuifanyia kazi. Ndio kaona mwanzo nikasema aya hii inaturudi sisi pia. Angalia unavyoona, anasema mfano huu aliotumia Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu anayeifahamu Qur'an kisha akawa hakuifanyia kazi Qur'ani, wa a'rada anhu, kisha akaipa mgongo Qur'ani, i'radan, kuipa mgongo, man la yahtaju ilayhi, tena kuonyesha sina haja nayo kabisa, akaipa mgongo kabisa, akawa hana haja nayo. Na iko sampuli kama hiyo, watu wameipa mgongo, hawana haja nayo, mpaka ifike hali yeye tena hana budi, amelemewa, ndiyo ati atake msaada. Na hayo ukitaka kuyaona yako katika jamii zetu, utakuta mtu hana haja na Qur'an, hasomi Qur'an, hasikilizi Qur'an, wala hafanyii ibada Qur'an, mpaka asibiwe na jambo. Yeye siku zote haswali, siku zote hasikilizi Qur'ani, siku zote hasomi Qur'ani, mpaka asibiwe, amekuwa mgonjwa, ana matatizo mengi, kishindo enda kumtafuta mtu kumzungua. Ati hapo ndiyo ataka kuifanyia Qur'an. Ndiyo haya yanayozungumzwa sasa, mathalu alladhina humilu at-taurah thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Qur'ani maana yake ni kusoma, Qur'ani maana yake ni kufuata sheria zake. Wewe hufanyi lolote kutokana na Qur'ani, ati mpaka umpigwa na homa kali au umeharibikiwa na kazi zako hivi na hivi, hupiti msikitini, lakini haitwa mtu kuzungua. Kamathali lhimari yahmilu asfara, kama mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Anasema baada ya hapo, walihadha, na kwa ajili hii, qala Maimun bin Mahran, amesema mwanachuoni Maimun bin Mahran, ya ahla alquran, enyi watu wa Qur'an, ittabi'u alqur'ana, ifuateni Qur'ani, kabla an yatba'akum, kabla haijawafuata nyinyi. Sikilizeni maneno haya sasa. Ifuateni Qur'ani kabla haijawafuata nyinyi. Haya ni maneno ameyasema huyu mwanachuoni, ittabi'u alqur'ana kabla an yatba'akum, ifuateni Qur'ani kabla haijawafuata nyinyi.
Thumma tala, baada ya kusema maneno haya huyu bwana akasoma aya hii ya Mwenyezi Mungu, thumma lam yahmiluha, yani mathalu alladhina humilu taurat thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara. Ni vipi kuifuata Qur'ani kabla haijakufuata au kabla Qur'ani haijakufuata? Kuifuata Qur'ani ni kuisoma. Kuifuata Qur'ani ni kufuata sheria zake. Kuifuata Qur'ani ni kuitumia inavyohitaji kutumiwa. Kabla an yatba'akum, kabla haijawafuata nyinyi. Kuwafuata nyinyi ni kule kuja kuwashtaki Qur'ani kesho yaumul Qiyama, kwamba huyu alinipuza, huyu hakunisoma, huyu sheria ulizoziweka hakuzifanya kutokana na mimi ulivyoniweka Bwana Mungu. Itakufuata wewe. Si umeweka msahafu nyumbani tu, haujui kufunguliwa msahafu, unjaa vumbi, basi kaa ukijua utakufuata hii Qur'ani, itakufuata. Na nyumba ambayo haisomi Qur'ani, basi hiyo ni kambi ya sheitani, kambi ya sheitani kubwa. Soma Qur'ani, hata kama huzijui sura ndefu fupi, soma ili uvunje kambi za sheitani. Nafikiri kuna wakati tulizungumza hapa kambi za sheitani, tukasema hata chumba ambacho hakitumiwi, pengine umekiweka chumba cha wageni tu, yako matandiko na kila kitu, lakini hakitumiwi, shetani huja kupiga kambi. We hulali, umeweka ni nini? Visitor room, eh? Wageni wakija hapo mpaka waje. Basi ikiwa hakutumiwi, hakuingii mtu, basi hakwendi kusoma aya, hakwendi kukukutwa pale mahali, shetani hupiga kambi. Tuyajue sasa. Ikiwa chumba ni hivi, chatakikana kije kisomwe Qur'an, chatakikana kije kifagiliwe, maburangeti yale na mashuka ya kukutwe. Je, msahafu wenyewe ufanyweje? Uwe ni wenye kusoma, uwe wafunguliwa. Wanaendelea wanavyoni kama Qurtubi anasema katika maneno haya, asema Maimun bin Mahran, baada ya kusema maneno yake haya, asema tena ya kwamba alhimaru, punda, la yadri, hajui, asifrun ala dhahrihi am rabilun, hajui ni vitabu vilivyoko mgongoni mwake au ni mzigo gani. Lau utapishana naye wamebandikwa mabokisi ya vitabu, umuulize yule punda umbeba nini, kuna jawabu utalipata kando na vituko? Pengine sauti utakayosikia ni kwa uzito wa vile vitabu vilivyombeba, lakini hana anachokijua. Ndio haya maneno ya Maimun bin Mahran. Kisha akasema wa fi hadha, na katika haya tambihi, kuna uzindusho min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, liman amala alkitaba, aliyebeba kitabu, an yalzima, ajilazimishe nayo, maaniha, kujua maana yake. Mwenye kupata kitabu au aliyebeba kitabu cha Qur'an yamlazimu ajue maana ya hicho kitabu, wayalama ma fihi, na ajue yaliyomo ndani yake, lialla yalhaqa ma lahiqa bihaula, ili asije kumkuta yale yaliyowakuta Wayahudi. Asema yoyote mwenye kubeba kitabu kama sisi tulobeba Qur'an, twaambiwa yatulazimu tujue maana yake, tujue hata kama ni kidogo, tujue kuisoma. Kwa sababu gani? Asema ni hatari, huenda yakakufika Fanya hivyo yale yaliyowafika watu waliotangulia. Asema tena Qurtubi kwamba mithali hii iliyotumika hapa ni tashbih, tamthili, ufananisho wa kupigiwa mifano. Lianna wajha shabah, kwa sababu wajha shabah, ile njia ya kufananishwa huyu mwanadamu aliopewa kitabu asikifanyie kazi ni kama punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Asema lianna wajha shabah muntazi'un, inavuta min mutaaddidin, kwa njia tofauti. Yani wajha shabah, njia ya kufananisha, kumfananisha mwanadamu na punda, ziko njia nyingi katika hiki kitabu. Yani matendo yake aliyonayo yako mengi ya kufananishwa na punda aliyebeba vitabu, hajui kilichomo ndani. Ai, ni kwamba mithluhum, mfano wao, fi adami lintifai, kwa kutonufaika. Yani kama wewe unao msahafu, unao Qur'an, kukosa kunufaika kwako ukawa unao tu, pengine umekujazia rasa zako tu, umekukoseshea nafasi ya kuweka vitu vingine. Misahafu imejaa ndani ya nyumba, au una library nzima vitabu vimejaa, usomi chochote, huvisomi. Asema mfano kama huu, fi adami lintifai bitaurat, namna walivyokosa kunufaika kwa Taurat, kamathali lhimari, ni kama mfano wa punda, alladhi yahmilu lkutuba, ambaye anabeba vitabu, walaisa lahu illa taab, wala hana vingine kutokana na vitabu isipokuwa taabu. Mmoja katika wanavyoni walioko hai na ana asili ya Afrika kwa jina Saidul Qumali asema mmoja katika vijana alikuja na hamasa yake akasema, la ahadun, hakuna yoyote, la yaqa'u fil ithmi, ambaye haingii katika madhambi wala katika makosa. Ni kweli hakuna yoyote ambaye haweza kukosa kuingia katika madhambi wala kuingia katika makosa. Kisha faqala Said al-Qumali asema, faqala li, huyu bwana kisha akanambia mimi, maratan, mara moja, haula, hawa, akusudia watu wanaohifadhi Qur'an. Asema huyu bwana kwa hamasa yake, kwa kuwa yeye pengine alikuwa afanya khairi zake nini, akasema haula, hawa yahfadhuna alquran, wanahifadhi Quran min ghairi fahmin lahu, tena wakakosa kuifahamu, wakawa hawajui maana yake. Kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda waliobeba vitabu. Huyu bwana amekuja kumwambia huyu mwanachuoni ambaye yuko hai mpaka sasa, Said al-Qumali. Said al-Qumali alipoambiwa maneno haya hayakumfurahisha. Utawaitaje waliohifadhi Qur'ani kwamba wao ni kama mfano wa punda waliobeba vitabu? Halikumfurahisha hili neno. Kwa nini? Asema jambo la kwanza, huyu ameyasema maneno haya hakufikiria wala hajakaa na hawa wenye kuhifadhi Qur'ani, akawaona tabu wanayoipata. Wewe utasemaje anahifadhi Qur'ani kama thalil himari hamilu asfara? Said al-Qumali asema huyu bwana hajaona tabu wanayoipata wenye kuhifadhi Qur'ani. Na ni kweli kuhifadhi Qur'ani si mchezo. Ukisikia mtu amehifadhi Qur'ani ukaona ni mchezo, si mchezo, kupata tabu, tena tabu sana. Lazima ajinyime usingizi, lazima atafute faragha, na ni lazima atumie wakati mwingi kusoma, arejelee.
Usingizi walioukosa, taabu miaka na miaka, wao warejelea aya mpaka zimekita katika vifua. Kisha asema kamathali lhimari yahmilu asfara. Saidi Kumali akamwambia, akasema nitakwambia maneno na wewe yasikilize basi, sio sema hapa ni kamathali lhimari yahmilu asfara, nitakwambia maneno yasikilize. Anta taqul, wewe wasema, haulai, kuwa hawa waliohifadhi Qur'ani, jamau lqur'ana, walioikusanya Qur'ani, fi sudurihim, katika vifua vyao, kwamba ni mathalu kamathali lhimari yahmilu asfara, lakinnahum, lakini hawa lam yadhhabu, hawakwenda kuwa kamathali lhimari yahmilu asfara, hawakwenda kufikia huko mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Qur'ani walioibeba katika vifua vyao si kama punda waliobeba vitabu, hawajafikia daraja hiyo. Kisha akamwambia wa anta, wewe uliyosema maneno haya, wewe uliyosema maneno haya, basi jua kamathali lhimari, wewe ndiye mfano wa punda. Kamathali lhimari, kama wewe ndiye mfano wa punda. Lam tahmilil qur'ana, hukuibeba Qur'ani. Angalia maneno yake ya mkato. Yeye anasema hawa waliohifadhi kamathali lhimari yahmilu asfara, wao ni mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Huyu mwanachuoni akamwambia anta, wewe, kamathali lhimari, ni kama mfano wa punda, lam tahmil asfara, hukubeba hata vitabu. Yani wewe ulipokuwa duni, Mwenyezi Mungu hakukijalia hata kifua chako kubeba Qur'an. Yani wewe hustahiki kama Mwenyezi Mungu kakuona kwamba wewe hustahiki kifua chako kubeba Qur'an. Tamwambiaje aliyeibeba Qur'ani kifuani kwake kamathali lhimari yahmilu asfara? Na haya ni maneno kwa awami, mara nyingine hutoka kwa muona mtu aweza kumtukana tu mwanachuoni, aweza kumtukana tu shekhe, akamwachilia neno lolote, haipasi awe na makosa awavyo, lakini huwezi kumtweza ukamfikisha kiwango hiko. Angalia huyu alivyotetea vijana na wazee wanaohifadhi Qur'an, akamwambia huyu, wewe ndiye nani? Mfano wa punda. Tena punda gani ambaye hata usiyestahiki kubeba nini vitabu, labda kubeba samadi ndio utastahiki wewe. Akamwambia, akasema maneno haya mazuri sana. Kisha ndio akasema kwamba yaqul Ibn Uyayna, Ibn Uyayna asema kwamba hata mwanachuoni akiwa amehifadhi Qur'ani na haijui maana, yani mtu akawa amehifadhi Qur'ani haijui maana, asema hivi Ibn Uyayna asema, man jamaa kitab Allah, yoyote aliyekusanya kitabu cha Mwenyezi Mungu baina jambaihi, baina ya mbavu zake mbili, yani kikawa kiko moyoni kitabu kama hiki, asema faqad jamaa nubuwata, huyo bwana ameukusanya utume. Ni kwamba utume umetajwa ndani ya Qur'ani. Mitume wote 25 wametajwa wapi? Ndani ya Qur'ani. Na Mtume Muhammad na sheria zake ziko ndani ya Qur'ani. Asema faqad jamaa nubuwata, bwana huyu ameukusanya utume baina janbaihi, baina ya mbavu zake mbili, maa annahu au ghaira annahu la yuha ilayhi, isipokuwa tu ni kwamba halitiwi wahi huyu bwana, lakini ule utume wa mitume wote, historia zao na kutajwa kwao ndani ya Qur'ani, basi uko ndani ya moyo wake bwana kama huyu. Na haya ni mambo ambayo watu wajitahadhari, wasione mifano fulani imetajwa ndani ya Qur'ani wakataka kumpigia mtu yoyote. Si kila Mtu anapigiwa mfano, na hata hiyo mithali inayosoma ndani ya Qur'ani haitumiki kila mahali, kuna sehemu zake kama hizi na maudhui yanayofuata kesho kwa wenye kupata elimu kisha wakawa hawaitumii, ndiyo mahali ambapo kunatumika kamathali lhimari yahmilu asfara. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutumia kitabu chake kitukufu, ni wenye kufuata maamrisho ya mitume yake, na atujalie ni wenye kukubalika saumu zetu. Ikiwa pengine kuna swali.